Manja TV.
Ya karibu kwa mara tena mpenzi mtazamaji wa Manja TV. Kama kawaida uko nami mtangazaji wako Fados Nigal Bossman aka mtoto wa Mama Bade, na siku ya leo tumebahatika kukutana naye msanii ambaye sitokwenda kumtaja ila mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake ambayo anahitaji mwenyewe.
Ya kwa majina kawaida wananiita Sami aka Dogo Master.
Ya Sami aka Dogo Master. Na jina ambalo watu wanakuzoea sana kwenye mziki wako unatumia jina gani?
Wananiita Dogo Master aka Pupu.
Pupu. Na kwa nini usiitwe Sami jina kama kawaida, jina halisia kabisa, usiitwe Sami kwenye game wako wa muziki?
Ya mashabiki ndio wameamua wenyewe kuwa mimi niite Dogo Master au Pupu.
Ndio hivyo.
Yes.
Na tukiangalia vizuri au tukichunguza vizuri, sijui kama siku za nyuma hapo tulikuona ulikuwa kwenye msafara wa watu fulani hivi au uongozi fulani au uongozi wa watu fulani hivi, na siku hizi tunasikia kuwa mara Moma Way, mara sijui nini, mambo kama hayo, sijui unaweza ukatuelezaje hapo?
Yeah, of course mimi nilikuwa kwenye msafara wa Ibongo Music.
Yeah.
Na baada ya Ibongo Music kuna changamoto mingi ambazo zilitokea, haijalishi, ikabidi mimi niwe I'm on my way. I'm on my way, naposema I'm on my way inamaanisha I'm on my way, yani nipo kwenye njia yangu.
Yeah. Kwenye njia yako vipi?
Yeah.
Unajiendesha vipi?
Of course ni baada ya kuachana na Ibongo Music nikaona nijipeleke mwenyewe, na ndio maana nikaweka nipo kwenye njia yangu.
Vipi, wanasema mtu aweza akajiongoza mwenyewe na akafanikisha, inabidi au na watu fulani ambao ni watu ambao wakumtolea maoni au watu ambao wakumshauri. Vipi, una watu kama hao?
Ya, na watu kama hao, na nyuma yangu sipo peke yangu, nyuma yangu nina basi ya watu ambao wananipeleka kiumbele kidogo. Nina Fuki Bonner, Adrien de Gigale Manager, Manja Vidichi, Le Mubembe, Elgave, Ibrahim Jerome ni baadhi ya watu ambao wananipush kunielezea kwa mdogo wangu wewe una kipaji, maana ukibaki nyuma sijui kama vitu vitakuwaje huko, inabidi ujipush mbele na kupeleka makubwa mbele. Wakina Bartes B, Brother Kasimu ni watu ambao walichangiza kunipush.
Yeah. Asante sana. Vipi, unaweza ukawaambia mashabiki zako ambao wanakufuata kwa sasa ni changamoto zipi ambazo umezipata ukiwa kwenye Bongo Music, ni changamoto zipi ambazo umezipata?
Ya kwenye Bongo Music nimepitia changamoto nyingi, na baadhi ya changamoto ni baada ya kufanya kazi, na nilipofanya kazi nilifanya kazi za nje na ndani, ila baada ya zile kazi sikujua imetokana na nini ama imetokea nini, mpaka manager ghafla akakata simu, hata kumpigia piti, kumuongelesha, sijui kama amekuwa mtu wa kiubinafsi, yani amejikuta ni yeye, baadhi ya yeye hakuna mtu mwingine. Baada pale nikaambiwa na watu wakina Manja, Elgavle Mbembe, Manja TV, Ibrahim Jerome, wakanieleza kuwa inabidi mdogo wangu tukupush. Ndo wakanipush. Baada pale nikawa nione niweke kuwa I'm on my way, ndo lebo ambayo inanistahili, nipo pekee kwenye njia yangu.
Yeah, sisi kama sisi ni wachambuzi sana wa muziki na ni wapenzi sana wa muziki hapa nyumbani. Kwa taarifa ambazo tumezipata kabisa za chini ya uvungu ni kwamba msanii ambaye anaitwa Dogo Master ni msanii ambaye alikuwepo kabisa rasmi kwenye kundi ya Ibongo Music, ila kasoro ambazo alikuwepo nazo ni kuwa msanii Dogo Master ambaye ni wewe hapo ulikuwa uhitaji shauri kutoka kwa mtu yoyote, kwa CEO sijui kwa nani. Vipi, kuna ukweli kwenye hizo habari au vipi?
Ya mambo mengi wanaoongea ni ya uongo, maana sidhani kama kuna binadamu anayeweza kuishi bila ushauri, ila ushauri ulikuwepo. Baadhi ya washauri ndo walikuwa wambea. Mtu anakushauri bana, hutakiwi kufanya collab na mtu fulani, baada pale yeye anafanya collab na ule mtu. Eski hapo kuna ushauri kweli?
Anaweza kukushauri kwa sababu labda aliona level yako na kufanya na yule mtu kazi haiwezi ikaenda, anakushauri kwa mema.
Alafu kwa nini yeye afanye naye sasa?
Anajiona level yake labda anaweza akafanya ile kazi na ikaenda.
Ina maana pale ushauri kulikuwa hakuna.
Shauri ulikuwa upo, sema ni wewe, habari sio habari ya kwangu, ni habari ambazo tumesikia chini ya kapeti kwa Dogo Master ni msanii ambaye alikuwa hahitaji shauri. Tuachane na hayo.
Yeah.
Vipi, una kipi ambacho unaandaa kwa sasa ukiwa kama wewe Dogo Master I'm on my way?
Ya Mika Dogo Master I'm on my way, nina vingi vya kueleza shabiki, lakini muda hautoruhusu. Nina ngoma nyingi, kwa mfano tuna Vibration Where, hapo nimeachia nikiwa na mabest rapper wa Sebele, wale marapa wote ambao unawajua kuwa huyu rapa anafanya vizuri, huyu mwingine anafanya vizuri, nikaamua nifanye nao kazi kwa ujumla. Baadhi hapo nikafanya kazi na marapa watatu ambaye ni Fazos Niga, H Killer Driver Domis Naya.
Hapo tukaamua tufanye ngoma ambayo inaitwa Mama Shuka Kumti, ikaitwa Masala.
Sasa kwa gisi ulivyotoka kwenye Bongo Music na kwa sasa unasema kuwa unajibeba mwenyewe, japokuwa kuna watu ambao wanakushauri. Unaonaje mapungufu au yani unaonaje mabadiliko yakoje? Wewe wakati ulikuwa wa Bongo Music na kwa sasa unaonaje mabadiliko yakoje?
Yeah. Yeah, yes of course mabadiliko yapo, ila kazi iko pale pale.
Yeah.
Kazi iko pale pale. Kama gisi walivyokuwa wakinisupport kwenye Bongo na ndio gisi wanavyonisupport kwenye I'm on my way. Ndugu msikilizaji au mfuatiliaji wa video hii ya Manja TV, nikiwa na mtangazaji aka Jiji la Rapa Fasos Niga, naomba tu uzidi kufuatilia nyimbo zangu kama ulivyokuwa ukinifuatilia kwenye Ibongo Music. Naitwa Dogo Master aka I'm on my way.
Asante sana, mmesikia Dogo Master jinsi alivyojitambulisha hapo mwanzo mwisho, mmemuelewa. Yeah. Asante sana kwa muda wenu, tumeshukuru sana. Vipi Dogo Master, una lipi la kuambia mashabiki zako?
Ya, nawaambia tu watarajie kuwa show ya leo au kazi ya leo kwenye show ya Nyagomen. Ni kazi kubwa sana. Ni lazima waseme kuwa pu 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 minda chumvi maimboga na mkisirika mutoe maragi yenu mu viazi yetu.
Asante sana.